Konde Boy mwenzako wewe kwanza huwezi kumloga, huwezi kumzingua kwa hela, huwezi kumzingua kwa kitu chochote. Msanii ambaye anaweza kuvimba kwa Sadala ni mmoja tu, Konde Boy, na ndo msanii ambaye anatetea haki za wasanii wengine.
Wasanii waliobaki ni kupiga magoti mwanzo mwisho.
Wote wanapiga magoti, wote bigi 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 bigi. Hakuna hata msanii mmoja anaweza kuvimba kwa bigi. SMTiani sana. SMTiani sana.
Ngoja kwanza nitajie top 10 yako bwana ABIKUBANGA.
2022 wa kwanza ni Konde Boy, wa pili ni Konde Boy, wa tatu ni Konde Boy, wa nne ni Marioo, wa tano Alikiba, wa sita Ibra, wa saba Zuchu.
Acha unafiki, acha unafiki.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
E bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute ABIKUBANGA Konde Gang. Tunakwenda kupiga naye story mbili tatu bwana. Sasa hivi ni mwaka mpya, atupe madini ama kitu gani ambacho kinaendelea kwenye lebo ya Konde Gang kwa sasa mwaka huu 2023. Bwana ABIKUBANGA, mambo ni aje?
Alhamdulillah, mambo vipi mzee wangu?
Shwari.
Shwari kabisa wazee, niambie.
Heri ya mwaka mpya.
Tunashukuru na nyinyi pia wazee wa PTV.
Bwana, mwaka umeanza bwana.
Mwaka umeanza na umeanza na vurugu. Si umeona tulivyofunga kwanza mwaka na ile show yetu ya Warehouse Arena. Show moja ya dunia maana mpaka mtu akaumwa. Kuna mtu nasikia akatundikiwa madrip huko. Sio kawaida mzee wangu eh.
Kwa hiyo Konde Boy alimtetemesha mshikaji.
Ah, hujasikia mtu anaumwa huko.
Kisa Konde Boy anapiga show.
Show la dunia baba, kiingilio cha chini 200,000, wakati yeye kashusha mpaka laki. Aliweka 200,000 akaona hapo pepo sina. Show anajaa wafanyakazi tu, wakati Konde kawalipisha mpaka na nyinyi waandishi wa habari.
Kuna jambo ambalo lilishangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada tu ya kauli ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuelekea kwenye ile show yake ambayo ilipita siku ya tarehe 1. Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz alizungumza kwamba tangu aanze muziki wa Bongo Flava Tanzania hajawahi kushuka mpaka sasa hivi, Diamond hajashuka mpaka leo. Wewe unaizungumziaje hii? Ni kweli kwamba Diamond hajashuka kama alivyosema yeye kwenye muziki?
Ah, mimi sijajua, yeye anategemea kwamba watu tamletea barua umwambie kwamba sasa hivi umeshuka au sijui anataka aambiwe vipi. Kwa sababu kushuka kwa msanii sisi tunaangalia zile content zako labda za YouTube, mangoma yako ambayo unayaweka YouTube kwenye mitandao of course, sijui Spotify, Maboomplay, mawapi au vipi, ndio tunajua kama msanii umepanda au sasa hivi umeshuka, una mashabiki au hauna mashabiki au vibana. Ah, sasa hivi ngoma zake YouTube zinaendaje? Zamani alikuwa anaweza kufikisha milioni 1 ndani ya masaa matatu manne.
Viewers yao.
Viewers yao au vibana. Lakini sasa hivi 200,000 yenyewe anaaso miezi mitatu miezi minne hajashuka, anangoja nini sasa? Hajashuka wapi?
Sijashuka tangu nianze mziki mimi.
Unajua hiyo ni sawa sana msanii ambaye anakuambia nipo kwenye game miaka 20 lakini ana miaka 4 hajatoa ngoma. Sasa ukitaka ufe, si lazima utakuwepo tu. Ndio kama yeye, kwa sababu yeye ana dream tizie kwamba mimi bado Diamond, bado Diamond, bado ni mkubwa, bado ni mkubwa, lakini ashapotea, watu shamsahau kabisa sasa hivi.
Eh?
Kitu hamna kitu, watu shamsahau. Sasa hivi ni Konde Boy, Konde Gang kila unapoenda mzee wangu. Wewe mwenyewe unaona ukiingia ma YouTube akiweka ngoma na msanii yoyote anaenda trending. Wewe sasa ametoa ngoma yeye na msanii wake wewe pale anasema amejitoa. Haya, ngoma ilifika trending namba 1. Of course mtaani imesogea sogea kidogo, nisiwe mnafiki. Lakini mtaani nani kwenye mitandao haijafanya vizuri, hakuna mtu anaitambua hii ngoma. Hata ukiniambia mimi sasa hivi nyimbo inaitwa jina gani? Jina la wimbo mimi silijui.
Ile ngoma aliyofanya na Rayvanny.
Unajua inaitwaje?
Nitongoze.
Hamna jambo pale mzee wangu. YouTube imegoma, Spotify imegoma, Boomplay imegoma au vipi bana, wamelazimisha lazimisha kupitia media yao ndo kidogo imesogea sogea huko mtaani, lakini hamna ngoma. Na huyo msanii mwenyewe ametoa ngoma na msanii wake mwingine naye ndo kama akijatokea kitu. Yeah.
Sasa hivi wamekuja na chitaki chitaki sasa hivi. Chitaki mimi.
Sasa ile chitaki ukisikiliza ndugu yangu na ukisikiliza ile sijui nini zunguka zunguka ile msanii wao wa kike, si the same. Yaani nyimbo ni hiyo hiyo moja. Na ndo anachokifanya yule bwana sasa hivi, akiona nyimbo ya msanii wake imehit au kuna msanii wote ambaye ametoa nyimbo imehit, anaipindua. Sasa kwa sisi ambao tunajua muziki tunajua hili ni zao la nyimbo hii.
Kumbe jamaa ndio tabia zake hizo.
Ah, sasa ile nyimbo gani sasa ndugu yangu? Ukisikiza ile nyimbo na ile zunguka zunguka yule msanii wake wa kike, si ndio hiyo nyimbo moja tu.
Chitaki na zunguka zunguka ndio mule mule.
Ah.
Hawana jambo.
Hawana jambo, wameshaishiwa au vipi bana? Wanaimba kwa kutegemea beats ya mama piano manini ndio ya wabebe au vipi bana? Kwa sababu ama piano hata mimi ukiniambia niimbe kaka naimba. Ama piano neno lolote ambalo unaweza ukaliongea lile. Producer si analipanga tu neno, kama la kulirefusha analirefusha, kama la kuweka autotune analiweka autotune, nyimbo inaenda au vipi? Msanii ili umjue kwamba msanii anajua kuimba, ni lazima aimbe nyimbo za kawaida.
Yaani hizi beat za Bongo Flava, hasa hizi beat kama za Kinaija hivi, yani muziki fulani ambao umenyoka, mtu anaweza kuimba mtu akakusikiliza au vipi? Na ngoma ambazo anafanya Konde. Sasa wanategemea mama piano na wasanii wote sasa hivi wanategemea mama piano. Msanii ambaye anafanya nyimbo za utulivu za kusikika sasa hivi ni Konde peke yake, sababu ndo mwenye uwezo wa kuandika.
Konde Boy.
Konde Boy, Konde Gang FC, Chama la Wana.
Hizi tetesi za kwamba watu wa Konde Gang mnachukia harakati za Diamond Platnumz ni kweli kwamba watu wa Konde Gang, mafans wote wa Konde Gang hampendi harakati za Diamond Platnumz? Hii ikoje?
Sio hatupendi jamaa, sana analazimisha kung'ang'ania kwa sababu ya uwezo wake aliokuwa nao, lakini kimziki ameshaisha. Sasa sisi kinachotupendi sio tu watu wa Konde Gang. Kinachotupeni watu wengi tu ambao iko kitu hawakipendi kwamba unatumia nguvu zako kuwazorofisha wasanii wengine. Umeshaelewa, kwa sababu wewe una pesa, kwa sababu wewe tayari umeshakuwa mkubwa na nini, umeshaelewa. Kwa hiyo unatumia nguvu zako kitu kama hicho sio kizuri. Kuna wasanii ambao sisi tunataka tuwaone, kuna underground mzee. Hakuna msanii yote ambaye angeweza kumpunguza makali Sadala zaidi ya Konde Boy. Umeshaelewa. Wasanii wote wanamuogopa, wote wanamuita Bigi Bigi. Wasanii wote kaka, sikudanganye mtu yoyote, kokote msanii aliko wanatubu wote kwa Sadala.
Wanamwabudu.
Wanamwabudu, wanamuogopa. Msanii ambaye anaweza kuvimba kwa Sadala ni mmoja tu, Konde Boy, na ndo msanii ambaye anatetea haki za wasanii wengine.
Wasanii waliobaki ni kupiga magoti mwanzo mwisho.
Wote wanapiga magoti, wote Bigi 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 Bigi. Hakuna hata msanii mmoja anaweza kuvimba kwa Bigi.
Kaka yetu huyo.
Kaka yetu si huyu mwingine umeona amejifanya amejitoa, kesho juzi tu amerudi ameenda kuomba collab tena. Haendi. Naona sina nguvu, haitoshi peke yangu kwenda.
Jana kutoka Mbeya huyo.
Na yeye akikuona upo kwenye seko yake pia anakuminya, umeshanielewa? Anakuminya kwenye media yake, anakuminya kwa watu wasikupe ma interview kama hivi, umeshanielewa? Ikishaonekana kuna watu fulani wanakupa ma interview, labda kuna watu fulani wanakubeba, yeye anakukatia waya kwenye show zake ya kualiki. Ndio hivyo. Kwa hiyo wasanii wanataka waonekane kwenye makamera, inabidi wajipendekeze kila siku.
Unadhani kwa nini wasanii wengine wanajipendekeza kwa Diamond Platnumz? Wanataka nini?
Hakuna wanachokitaka, ni kuhofia kushuka tu. Yaani wanaogopa kwamba tusipokuwa na huyu anaweza akatutilia password tusiende. Kwa hiyo wanalazimika, sio kwamba wanapenda, wanalazimika tu kwamba da, inabidi tujipendekeze tu kwa jamaa ili tuweze kusogea sogea kidogo, kwa sababu tukisema tuvimbe kama tunavyovimbia Konde Boy, Konde Boy mwenzako kwanza huwezi kumnoga, huwezi kumzingua kwa hela, huwezi kumzingua kwa kitu chochote. Umeshanielewa? Kwa hiyo anapambana. Lakini wasanii wengine hawawezi hivyo. Umeshanielewa? Kwa hiyo wanajua tutakosa baadhi ya vitu, ndio maana inabidi wajipendekeze tu, wakiitwa haraka haraka. Mtu anaitwa kwenye party, gari hajawekewa mafuta, hapewi chochote, anatumia gharama za nguo zake mwenyewe kujinunulia nguo, anaenda saluni, anafanya nini? Anaenda kwenye show ili mradi tu aonekane, basi. Zimchukue kamera zao zile ionekane kwamba naye alikuwepo basi. Ndio nataka hivyo tu. Hawalipwi, hawafanyi chochote.
Juzi mwanamuziki Diamond Platnumz alizungumza kwamba miongoni mwa wasanii ambao wametoka pale mikononi kwa Mondi, alisema kwamba Harmonize alilipa pesa ndogo sana. Ulionaje ile kauli ya Diamond Platnumz kwamba Harmonize alilipishwa pesa ndogo sana tofauti na Rayvanny?
Hiyo niliiona, lakini
Ile milioni 600 Diamond anaona ni ndogo sana kutoka kwa Harmonize.
Pesa wanamtengenezea mazingira msanii yule mwingine aonekane mkubwa, yule mwingine hajawahi kulipa hata milioni 100 alipi. Hana uwezo wa kulipa hata milioni 100 yule msanii. Wanajifanya eti amelipa hela nyingi, anaweza kulipa hela nyingi zaidi ya milioni 600.
800 katoa huyo.
800 atoe wapi? Anaweza kutoa milioni 800 yule. Mafahamu sana milioni 800 ni Konde mwenyewe ilibidi achukue mkopo, auze nyumba, yani ashirikishe vitu kibao ili kuweza kulipa milioni 600 kwa sababu kipindi kile ilikuwa bado mwenyewe hajaseto. Sasa huyo msanii ambaye unamsema mpaka leo anatembelea gari ya mwaka 94 huko mpaka leo ataweza kulipa milioni 800?
Rayvanny ana ndinga 90 na ngapi?
Mwaka 94.
Rayvanny?
Kwa nini Land Cruiser ya mwaka gani ile kaka?
Ni nyeusi.
Ha? Zile zitoka kipindi cha Mlema mwaka 94 95. Wakati Konde ana range ya mwaka 2021.
Sasa ndugu yangu ABIKUBANGA, mbona sasa Chui anatamba sana na Land Cruiser mimi?
Atambe amtambie nani? Ile Land Cruiser kama ile pale Konde alishamiliki huko nyuma huko, sasa hivi anatembelea sijui nani, sijui ameiacha mabouncers wake ndo anatembelea. Gari ile anatembelea mabouncer ile. Ile gari ya kutembelea msanii, ile gari 2004, 2000 mwaka 94 mpaka leo miaka mingapi imepita. Hana uwezo wa kulipa milioni 800, hana kitu chochote ambacho amekifanya cha kwake. Huyo msanii unamtaja yeye hajawahi kuvua shati, sijawahi kuona amefanya show yoyote kubwa hapa Tanzania. Wewe ushawahi kuona amefanya event yoyote kubwa? Ili tuone kututhibitishia kwamba wewe msanii mkubwa, anatakiwa uimbe uwanja wa Taifa kwenye show kubwa, tuone kabisa kwamba ni msanii mkubwa. Tunataka ufanye show Mlimani City, wewe kama wewe ujaze watu pale. Tunataka ufanye vitu ambavyo anafanya kama Konde Boy. Konde Boy ashafanya show Mlimani City. Mheshimiwa Rais mstaafu alikuwa kama mgeni rasmi pale, mawaziri walikuwepo pale. Hebu fikiria kuwakusanya watu waje kwenye show yako. Ashafanya show pale Taifa pale, Haijawahi kutokea hiyo show mpaka leo na sidhani kama itatokea tena. Ilifanyika siku ya Mwananchi.
Rayvanny hajawahi kufanya kitu kama hicho.
Hajawahi kufanya kitu kikubwa chochote, yani hajawahi kututhibitishia kwamba yeye ni msanii mkubwa. Tufanyie kitu chochote ambacho kitatuthibitishia kwamba wewe ni msanii mkubwa. Basi vua hata shati. Haya, msanii mkubwa gani ambaye hajawahi kuvua shati Tanzania? Nitajie wewe. Hajawahi kuvua shati huyo msanii unamtaja. Hata siku moja. Sasa kuvua shati tuna yenyewe mchongo.
Hajawahi kuonesha kidali.
Hajawahi kuonesha kidali. Nitajie wewe star yoyote Tanzania ambaye hajawahi kuvua shati bro. Sasa kama kuvua shati kuna kushinda, utaweza kufanya kitu kikubwa. Kitu gani kikubwa utachoweza kufanya?
Namiliki Next Level mimi.
Next Level iko wapi? Unamiliki Next Level, Next Level jina, Next Level sio Waganda wale pale wamekuja na haijasogea mpaka leo hiyo Next Level yenyewe. Huyo msanii wake mmoja ndo anashindwa kumtoa. Msanii hata nyimbo moja aliyoimba inajulikana mtaani hakuna. Usifanye masiala bana Rebo bana.
Namiliki msanii mmoja mimi.
Ah. Huyo msanii mwenyewe hajatoka tayari alishavimba kama puto, sasa sijui akitoka itakuwaje. Hamna kitu pale baba.
Kubanga.
Ya ABIKUBANGA hapa Konde Gang FC. Ah, kabisa.
Ni kweli kwamba Wasafi hawezi kufanya jambo bila kumchokonoa Harmonize?
Eh, kabisa.
Tuliona kuelekea kwenye show ya Zuchu na Diamond Platnumz, tuliona pale Sallam SK alimkaribisha Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz alimtaja Harmonize. Kwa nini upande wa pili WCB wanataja huyu Makonde?
Wanataja kwa sababu kutafuta content. Eh, wanajua tukimzungumzia huyu bwana ndo watu watakuwa attention sasa hivi. Bila kumzungumzia huyu bwana hakuna mtu atakuwa attention na show yao. Umeshanielewa? Iko kitu mbona kinafahamika kwa sasa hivi. Ndio maana nashangaa unavyoniambia bado Sadala yupo juu. Sadala angekuwa juu asingeweza kumtaja wewe kwa sababu ukimtaja si unampa kiki. Yaani mtu aliyekuwa juu hawezi kukutaja wewe ambaye uko chini kwa sababu atakuinua. Yaani ndivyo ilivyo kwenye mziki. Na ndio maana unaona Konde Boy sasa hivi huwezi kuta wanajishirikisha kuwataja wale. Kwa sababu anajua mimi ndo niko juu, nikiwataja wale na hapa mwendo. Ila wale lazima wamtaje huyu ili kutafuta mwendo. Umeshanielewa? Nimeona wameweka mpaka list, top list yao nini top chat yao pale.
Top 10.
Eh, wameweka wasanii wao, Konde Boy wamemweka namba 10 si namba ngapi? Nikuulize wewe sasa mwandishi wangu. Konde Boy anastahili kukaa pale alipokaa? Kwa hiyo unavyoona mziki ulivyo sasa hivi.
Niliona pale Babu Tale kamweka Konde Boy nafasi ya 6, wakati huo Sallam SK kamweka Harmonize nafasi ya 10 sijui.
Kwa wewe sasa nakuuliza wewe unamweka Harmonize nafasi ya ngapi? Unamweka nafasi ya ngapi? Tuangalie sasa hivi kwenye usawa. Harmonize ndo nafasi ya kwanza. Kwa hiyo wale wanachofanya upside down, wajua wanamweka chini, wa chini wanamweka juu, lakini wanajua ukweli.
Hebu ngoja kwanza nitajie top 10 yako bwana ABIKUBANGA. Top 10 yako ya mwaka huu 2023.
2023 itakuwa mwongo kwa sababu tuna siku ya tatu sasa hivi. 2022. 2022 wa kwanza ni Konde Boy, wa pili ni Konde Boy, wa tatu ni Konde Boy, wa nne ni Marioo, wa tano Alikiba, wa sita Ibra, wa saba Zuchu, wa nane Jay Melody, wa tisa Jux, wa 10 Asake. Unacheka nini? Namba 1 mpaka namba 3 ipo Konde Boy. Eh.
Namba 10 Asake wa Tandale.
10 Asake wa Tandale ndo anafunga kurasa.
Na vinywele vyake vile.
Kila kitu anakopi yule ndugu yangu. Da! SMTiani sana.
Acha unafiki, acha unafiki.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?